Karibu sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Natumai uko buheri wa afya. Mungu amekulinda, amekuhifadhi hadi wakati huu. Ikiwa ni siku njema Mungu ameifanya, na hatuna budi ila kufurahia na kumrudishia shukrani. Ni vyema sana ujue mahali tuko. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya reli ndani ya pale kando tu ya shirika ya reli ya pale Donholm. Ingia pale kuna soko, chumba ikiwa nambari 245 utapata mahali pale. Vile vile pia unaweza kunitumia ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Leo ningependa nizungumze kuhusu kanuni za kiungu ambazo zilimpa Ruto ushindi. Kanuni za kiungu ambazo zilimpa Ruto ushindi. Kwa kimombo unaweza kusema kwamba biblical principles that gave Ruto victory. Biblical principles that gave Ruto victory. Kuna kanuni ambazo ukifuatilia maisha ya Ruto utagundua za kiungu ambazo zilimpa ushindi, na tukifuatilia hizi kanuni hata sisi katika maisha yetu tutapata ushindi. Na kuna vitu ambavyo lazima tujue katika hii maisha. Ukiangalia vitu hazifanyiki tu hivyo, vitu hazifanyiki ghafla, lazima zisababishwe kufanyika. Ukiangalia tarakilishi hii, haijiweki pale juu ya dawati, lazima mtu aiweke pale juu ya dawati. Vile vile pia ushindi na mambo yetu lazima tusababishe vitu fulani ili zitendeke. Kuna kanuni 10 ambazo nimezifuatilia katika maisha ya Ruto ambazo zilimpa ushindi na zinaweza pia kukupa ushindi. Ndio maana leo nataka niziangazie. Kanuni ya kwanza ni kujiamini. Kimombo unaweza kusema tenacious determination, believing in yourself. Tunagundua kwamba Ruto wakati ambapo alijitosa katika ulingo wa kisiasa alikuwa kijana mdogo sana, alikuwa kijana barubaru, lakini alijiamini. Kiti ambacho alimezea mate ilikuwa eneo bunge ya Eldoret Mashariki, kaskazini. Alipenda hiyo kiti, akasema mimi naenda kung'ang'ana, naenda kumenyana kwa hiyo kiti. Si ati haikukuwa na mtu, kulikuwa gwiji mahali pale, kulikuwa ule wa ndani wa rais Moi. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na tajriba pana katika mambo ya kisiasa, lakini Ruto alijiamini, akasema mimi naenda kwa hii kiti. Kulikuwa na viti vidogo, kulikuwa viti za madiwani, lakini akasema mimi najiamini kuwa kiongozi. Na akaenda pale akamenyana mpaka Rais Moi akaenda pale katika ground, wanasema alienda pale mashinani, akasema kuna kijana pale ambaye anajikaza, tutamuonyesha. Lakini bado huyu jamaa hakuvunjika moyo, alijitia moyo, alijikaza, maana alikuwa amejiamini. Akaenda pale akapata ushindi, na hapo ndipo safari yake ya kisiasa ikaanza. Tunajua kwamba hata wakati huu alikuwa na watu, anabishana na watu ambao wako na upato ya rais. Kuna watu ambao walikuwa wanapendekezwa na rais. Kuna watu ambao walikuwa wanapendekezwa na mawaziri. Kuna watu ambao walikuwa wanapendekezwa na mambo mazuri, lakini hiyo huu jamaa alijiamini. Alikuwa anasema niletee huu jamaa, niletee huu jamaa, maana ni mtu ambaye alijiamini. Mungu anapenda watu ambao wanajiamini. Ukiangalia Daudi, Daudi ni kijana ambaye alijiamini. Ukiangalia wakati wa Gideoni, Mungu anamwambia chagua watu 300 ambao wanajiamini, wale watu waoga warudishe nyumbani. Daudi wakati ambapo anaenda vitani, anachagua watu ambao wanajiamini kwenda nao vitani. Ibrahimu anachagua watu 318, watu ambao wanajiamini kwenda vitani. Wewe wakati ambapo unajiamini, ujue kwamba Mungu atafanya kazi na wewe. Wakati ambapo unafikiria mambo madogo au jiamini mambo makubwa, hautaenda mahali. Nafurahishwa na binti moja ambaye anaitwa Toto. Msichana alisema kwamba mimi najiamini kuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Bomet. Msichana mdogo sana akaenda pale na akapata ushindi. Tunajua kuna kijana pale maeneo ya Meru, kijana mdogo ambaye alikuwa anavaa sweta moja pale, ambaye watu walimtambua na hiyo sweta. Alisema mi naweza kuwa mbunge, akajiamini na akapata ushindi. Wakati ambapo unajiamini, Mungu pia anakusaidia.
Watu wakaenda pale katika space Marekani, maana walisema si juu ni rahisi, ni kwa vile tunajiamini. Ukiwa mtu ambaye anajiamini utafanya mambo makubwa. Wewe pale unaishi na msichana wa wenyewe, binti wa wenyewe, miaka 10 hujaenda pale kulipa mahari. Ningependa nikupe changamoto siku ya leo, jiamini, inawezekana. Jiamini kufanya mambo makubwa. Ni wakati ambapo Mungu anataka watu wake wajiamini. Ruto ni mtu ambaye alijiamini na ndiyo maana akapata ushindi kuwa rais wa Kenya. Wakati ambapo unajiamini, Mungu anaingilia kati. Wewe ningependa nikupe changamoto siku ya leo. Jiamini, ile kitu ambacho uko nacho fanyia kazi. Kuna mtu ambaye anaitwa marehemu mchungaji Monroe alisema mahali ambapo iko utajiri kwa kaburi. Maana pale ndani ya makaburi kuna watu ambao wako na viwanda ambavyo hawakuzianzisha. Pale ndani ya kaburi kuna watu ambao wako na makampuni ambazo hawakuzianzisha. Kuna watu ambao wako na vitu vingi lakini wako na ujasiri, hawakujiamini kuzifanya. Ningependa ujitie moyo siku ya leo. Kanuni ya pili ambacho Ruto ilimsaidia kupata uongozi nitasema ni kumpenda Mungu. Ruto ni mtu ambaye anapenda Mungu. Ruto ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Unapata amekuwa na uhusiano wa karibu na watumishi wa Mungu. Amekuwa anaheshimu Mungu. Amekuwa aongei vibaya kuhusu Mungu. Tunajua wale wagombea wengine, mtu anasema mimi nikiingia nitaweka makanisa zote ziwe sawa. Kanisa zitakuwaje sawa? Utaweka kanisa ya Mungu kwa mizani sawa vipi na watu ambao wanaabudu ng'ombe? Utaweka aje kanisa ya Mungu unaweka kwa mabano na watu ambao wanaabudu vitu vyao? Kuna watu wanaabudu chatu, kuna watu wanaabudu vitu vingine, kuna watu wanaabudu mashetani na inajulikana Freemason. Unaweka kanisa ya Mungu ikuwe katika mizani sawa na watu kama hao? Auheshimu Mungu. Mungu ndiye anapeana uongozi. Biblia inasema yeye ndiye anaweka viongozi na yeye ndiye anawatoa. Na huyo Mungu aumheshimu. Ruto ni mtu ambaye anaogopa Mungu sana. Amekuwa na ukaribu sana na Mungu. Na hii ndiyo chanzo cha mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Jehoshaphat kupata ufanisi. Mpaka akasema, ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 2 kuanzia 20 mstari wa 20, anasema umwamini kwa Mungu. Believe in God and you'll be established. Believe in the prophets and you'll prosper. Umwamini kwa Mungu. Wakati ambapo unaamini Mungu, wakati ambapo unaamini kwa neno lake, Mungu anafanya ukuwe thabiti. Jehoshaphat akagundua hiyo siri, na unagundua kwamba Ruto ni mtu ambaye aliogopa Mungu. Mke wake anajulikana kwamba anaogopa Mungu. Familia yake inajulikana inaogopa Mungu. Hawa ni watu ambao walikutana katika ile tunaita CU, ushirika wa Kristo. Mi pia nilikuwa kiongozi mahali pale wakati nilikuwa katika shule ya upili. Najua changamoto pale. Najua ndio ukuwe mahali pale lazima ukuwe unapenda Mungu. Na unapata Ruto aliogopa Mungu, akakuwa mwenyekiti wa CU, amependa Mungu na maisha yake imekuwa kupenda Mungu. Ndio maana Ruto hakuna uchaguzi ambaye alianguka. Amepata ushindi tangu ajitose katika ulingo wa kisiasa, amekuwa kiongozi, maana ni mtu ambaye anaogopa Mungu. Ukiogopa Mungu, Mungu anakushikilia. Daudi hakupoteza vita yoyote, maana Daudi ni mtu ambaye aliogopa Mungu. Wakati ambapo unaogopa Mungu, utapata ushindi katika kila kitu. Lakini wakati ambapo unadharau Mungu, hakuna siku utapata ushindi. Kanuni ya tatu ambaye ningependa sana kama Wakristo tujue ni kitu ambacho Yesu akafundisha. Anasema, strike the shepherd and the sheep will scatter. Wakati ambapo mchungaji amemalizwa, nini nafanyika? Kondoo wanatawanyika. Hii ni kanuni ya muhimu sana. Hii ni kanuni ilitumika kwa Biblia sana. Wakati ambapo watu walikuwa wanaenda vitani, walikuwa wanalenga mfalme. Wakati ambapo taifa la Israel ilikuwa inaenda vitani, Biblia inasema wale watesi wao walisema tulenge tu mtu mmoja, mfalme wa Israeli.